Lakini tunatakiwa tutambue umri wake. Nani mlisi wa Shomari Kapombe?
Alitakiwa awe anapumzika.
Maana yake Shomari Kapombe yeye kipindi anapumzika na mwangalia bwa mdogo Duchu. Maanake tuna wastani wachezaji takriban wanne wapo pale mbele, au wote wanataka timu icheze ndio tupate muunganiko pale mpira tunapopoteza.
Ndio aletewe maraji.
Sasa mkaingia na pointi 9 mzee wangu, mara ya kwanza unaweka pointi 9.
Ndo mara yake ya kwanza.
Azamu hata kama katoka mwanangu lazima tumpe maua yake. Msimu huu sisi tumefanya usajili uliokuwa bora sana, ingawa Luemba tumemuona kwenye mchezo mmoja afu kwa dakika chache, lakini Chagamba unamuona basi sawa na
Nakubaliana wewe. Halali kwanza ile kadi kwanza halali Miraji, mbona mimi kama kabisa.
ile kadi sio halali. Ile kadi sio halali kwa sababu Chagamba ndo tunarudi pale pale. Pacome ni mchezaji mzuri sana, lakini Chagamba Stephane Aziz Ki ni mchezaji zaidi ya mzuri.
Ndio. Kwa jana mimi Miraji nakubaliana wewe.
Unajua Chagamba, mimi nakwambia ukweli, sijawahi kumbeza Chama hata siku hii kwenye kiwango chake, lakini mimi nakwambia ukweli, Chama ni Simba, Simba ni Chama.
Moja. Sawa.
Hii nafasi ya kutoka Mwenda Dickson Job kumsogea pembeni, Mona Bakari Nondo Mwamnyeto kuja hapa kati, ile nafasi ndio imeenda kuongezeka kwa Pacome. Viongozi kwenye mashindano ya Champions League wametutoa makusudi.
Ah.
Hey, Chagamba, ile ndio pointi moja ugenini tuna teni.
Kivipi? Yani baada ya hizi
Na kwa sababu hakuna klabu yoyote hapa ndani iliyosajili vizuri kutuzidi sisi.
Miraji, kauli wewe unairudia mara nyingi
Chagamba ipo wazi. Alivyocheza vizuri Chagamba ndio kocha kapata ushawishi kwenda kumwanzisha mechi na FAR Rabat.
kwamba huyu ni mwanzishe sasa. Ndio.
Angalia alichokifanya jana. Takriban michezo mitano. Si ndio? Striker yake kafunga goli hili Dube peke yake.
Moja.
Michezo minne yote. Umeona hilo goli moja kafunga beki. Umeona michezo wote wanacheza vizuri sana. Lakini Chagamba shida ya Yanga kwenda kutumia nafasi.
Yaani kule mbele ndio utawalaumu sasa.
Kule mbele Yanga kule sasa ndio utawalaumu. Sijui unanielewa.
Na kijana wako jana Dube.
Na wachezaji vile vile kwenye kujilinda. Chagamba mwangalie sasa hivi Mpanzu. Au tamani hata mechi ya kirafiki aanze. Timu miwili alimtoa Belouizdad.
Ndio.
Pale alimpiga chuma 4.
Ndio.
Belouizdad anatoka nchi gani?
Algeria.
Anatoka Algeria.
Ndio.
JS Kabylie anatoka nchi gani?
Algeria.
Chagamba, hivi vilabu vinatarafu yeye huko ashinde goli 3 bila. Yanga sio ushindi wowote ujue.
Ah.
Wewe usijisaulishe wewe.
Kumbe sio ushindi wowote.
Sio ushindi wowote. Yanga akishinda goli 2, yule akifunga goli 1 Yanga.
Karibu kwetu sisi Finest Online tukiwa kwenye touchline, mimi pamoja na Dimitar Pantev Miraji mara moja, Che Guevara Umoja wa Mataifa, ukipenda mwite Captain kutoka kule Ubelgiji. Unajua Miraji, mimi Ubelgiji sijawahi kufika eh. Napataja tu. Lakini sijawahi hata kufika.
Sasa mimi nimefika.
Wewe umefika?
Sasa kuulize wewe, sasa mimi nimefika. Mimi nimefika Zanzibar, South Africa, Ghana, Kenya, Nigeria, Brazil, Italy.
Ndio. Kenya. Ndio. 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 Hapo unajua kuna watu waamini kama ushawahi kwenda Brazil. Ngoja. Nikiwa mimi pamoja na Miraji mara moja, Che Guevara Umoja wa Mataifa, siku zote baba wanayesimamia show yetu ni MJN Insurance, anayekupa bima kulingana na changamoto zako tofauti tofauti. Nikizungumza MJN namaanisha wababe wakupa bima nchini Tanzania. Wanakupa bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini vile vile iko bima kwa ajili ya makazi ya mabima kwa ajili ya nyumba yako, bima kwa ajili ya ujenzi wa mabima kwa ajili ya ukandarasi pia inapatikana MJN, bila kusahau ya kwamba iko bima kwa ajili ya biashara yako. Na namna ya kuwapata MJN, wanapatikana hapa jijini Dar es Salaam, makao yao makuu yako Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini iko mbinu nyepesi sana ya kukata bima kutoka MJN, nayo ni kuskani QR code hii hapa moja kwa moja. Hii QR code itakupeleka kwenye orodha zote za bima na kukupatia kile ambacho wewe unakihitaji kwa muda huo. Na ukiona hiyo nao pia ni ngumu, unataka ukapiga stori na wakala wa MJN, basi tambua ya kwamba anapatikana Tanzania nzima pamoja na visiwani Zanzibar. Utawapata mawakala wa MJN, watakupa bima muda unaohitaji wewe. Hivi unafahamu kwamba Kauga Kanzu Classic anakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume? Huyo anapatikana makao yake makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga pamoja na Arusha. Lakini kwa pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Mnakumbuka ya kwamba kinga kabla ya tiba inapatikana Serenity Sauna wanaopatikana Tabata Kinyerezi, na hawa kazi yao kubwa wanakupa hiyo kinga kabla ya kuitafuta tiba kwa kutumia huduma zao kama spa, sauna pamoja na massage, ambavyo vyote vimelenga kutoa sumu mwilini mwako kwa ajili ya kukulinda dhidi ya magonjwa nyemelezi. Waone Serenity Sauna ambao namba zao za simu nimekuwekea hapo chini.
Hawaii Travel Agency hawa sasa wanakupa huduma tofauti na hawa waliotangulia, na hawa wanakupa huduma ya kukatia tiketi ya ndege ya kwenda nchi yoyote ile kutoka kampuni yoyote ile, lakini vile vile wanakusaidia wewe kupata visa ya kwenda kule unakoelekea. Usisahau ya kwamba wanakusaidia kufanya hotel booking, maana yake ni kwamba utakakofikia kule wanakutafutia hoteli yenye hadhi yako, na bila kusahau ya kwamba huduma pendwa ni ile ya kuwasafirisha wagonjwa wanaotakiwa kwenda India kimatibabu. Hawa pia wanakusaidia kufanya tour, na bila kusahau ya kwamba hawa wanapatikana Dar es Salaam pamoja na Zanzibar. Na hapa Dar es Salaam pamoja na Zanzibar, namba zao za simu nimekuwekea hapo chini. Waone Hawaii Travel Agency wakusaidie kwenye huduma ambayo unahitaji wewe. Che Guevara, Umoja wa Mataifa. Miraji, ipo siku mimi nataka wasimulie watu Brazil ilikuwaje, lakini leo tuzungumze kilichotokea jana. Mnyama amekula zake draw.
Kwenye jiji la Santos. Mimi nimeishi Italy, nimeishi kwenye jiji la Milani.
Mnyanya umeishi kabisa.
Yaani mimi katika bara ambalo sijaenda ni Asia.
Milan kabisa. Asia.
Ulaya nimebahatika kwenda Milani, Italy.
Ndio.
Kwenye jiji la Milani.
Ndio.
Na kama unabisha na kuonesha passport yangu. Kwa sababu ushahidi si upo.
Kwani nimekwambia nabisha?
Sijui unanielewa. Amerika, Brazil, jiji la Santos.
Ndio.
Mimi nimeishi Afrika hizi Ghana hizi Nigeria.
Pale pale alikotoka Neymar.
Nimesafiri sana brother.
Umezurura zurura.
Kenya.
Juzi tu.
Juzi hapo nimeenda Zanzibar na nimepewa jina hapo Ibrahim Traore, mwamba Burkina Faso.
Miraji. Miraji.
Hapo kwa nini unalikataa hilo baba?
Mimi sijalikataa.
Au kwa sababu wale wanetu.
Sema kuliongeza kwenye listi.
Yaani ushazoea ya Ulaya, ya Asia.
Sema kuliongeza kwenye listi. Nitaongeza kwenye listi.
Wamenipa Zanzibar.
Nitaongeza kwenye listi.
Unajua najua kwa nini hautaki kulitaja.
Kwa nini?
Si limepewa mbele yako. Kwa hiyo mimi ukibisha shahidi yangu wewe unaibisha.
Tena na t-shirt.
Ukibisha shahidi yangu wewe.
Miraji na t-shirt. Na t-shirt. Traore. Nikauliza hii ni nini?
Chagamba.
Eti Ibrahim.
Leo na furaha. Wewe furaha leo unaipata wapi?
Ngoja kwanza Miraji.
Subiri.
Tuzungumze kile kilichotokea.
Furaha leo unaipata wapi?
Si kile kilichotokea je?
Wewe bwana ueleweki.
Miraji.
Mimi nilijua leo utakunja uso.
Ngoja Miraji. Miraji jana mnyama ameambulia zake sare, Young Africa na akafungwa moja ugenini.
Ndio. Ndio.
Yaani sasa hiyo mahesabu yanazidi.
Unajua Chagamba, wewe Chagamba unajua mgumu sana kunielewa. Ushanielewa? Mimi Chagamba nipo kidogo mbele ya muda.
Ndio. Ndio.
Mimi nilikwambia Chagamba, umeona ili kundi la Yanga?
Kuna kusukumia na kete, itafika kipindi.
Itafika hatua watu wataficha kete zao, watu watasukuma kete zao.
Ndio.
Umeona sasa?
Maisha yashakuwa magumu.
Watu wanaficha kete, watu wanasukuma kete. Kutakuwa kuna mahesabu. Na itafika hatua watu wataenda kufuzu kwenye mchezo wa mwisho. Nilikwambia Chagamba, ili kundi Chagamba hili mpaka mchezo wa mwisho.
Mpaka mchezo wa mwisho, na ulisema kuna mtu anaweza kafika pointi 9 na akabaki. Yaani una 9 na uko nyumbani.
Umeona mziki wake huu?
Tayari dalili zishaanza kuonekana.
Umeona mtu ana pointi 8 bado.
Haamini kama anaenda.
Amini, ya, amini kama anaenda.
Na mtu anamuogopa mwenye pointi 5. Mwenye pointi 5 na anaamini anaweza kumpita mwenye 8.
We Chagamba we acha.
Miraji, mtuzungumze kwanza kwenye ile ya kwenu jana, mmetoa sare dhidi ya Petro Atletico kutoka pale Angola pale.
Ndio. Ndio.
Mchezo ulikuwaje kwa upande wako wewe?
Mchezo ulikuwa mzuri Chagamba.
Ndio.
Yaani jana wachezaji wameenda kutuonesha kama walikuwa wanahitaji heshima ya Simba. Umeona, kwa sababu ukiangalia kwenye mazingira ya kwenda tulitakiwa tumfunge Experience ya Tunisia Benjamin Mkapa, alafu tungeenda kutafuta pointi 3 Angola.
Kwanza hapa ndio.
Tulikuwa tuna mazingira mazuri ya kumaliza nyumbani, umeona, na kushinda kwenda hatua ya robo finali kwa pointi 9.
Ya robo finali. Ndio.
Lakini mchezo wa Benjamin Mkapa wa suluhu ya 2-2 pale ndo shughuli yetu imeisha.
Ndio.
Lakini wachezaji wameenda kutuonesha, jamani, sawa tutashika nafasi ya mwisho, lakini tusikose hata pointi fulani.
Ndio. Yaani sio kuendelea kupoteza.
Kwa hiyo wameenda kupambana, wameenda kutuonesha. Ni kitu ambacho mimi kusema ukweli nilikitarajia tunaweza tukapata suluhu, lakini sio suluhu ya staili ile, kwa sababu tulikuwa pungufu na tumeenda kuforce goli la kusawazisha.
Ndio. Ndio.
Maana yake kama tungepata suluhu, nilikuwa natarajia tungekuwa wachezaji 11, 11, sio 10.
Kwa upungufu yani.
Yaani sikutarajia kama tutapata suluhu tukiwa pungufu. Nilitarajia kama tutapata suluhu lakini kwa wachezaji kamili.
Lakini mkiwa kamili.
Ndo tunarudi pale pale Chagamba. Yaani kiukweli tukatae tusikatae, msimu huu tulikuwa tuna kundi ambalo jepesi sana. Tulikuwa tuna vilabu maona au timu ambazo zenye majina makubwa, zenye stori kubwa, lakini ukiangalia kwa msimu huu Bado Hawakufika kwenye ubora wao.
Vizuri.
Experience ya Tunisia tulioiona South Africa Pretoria, Mchezo waliocheza na Mamelodi Sundowns.
Sio hii. Sio hii.
Ah, Chagamba, sio Sio hii.
Sio hii. Sio hii kabisa. Esperance unapiga on target 5.
Ah, sio hii Chagamba.
Sio hii.
Unamtangulia goli 2 Benjamin Mkapa.
Esperance.
Sio hii Chagamba. Kwa hiyo Chagamba, ukiangalia Steve Barker ana wakati mgumu sana. Anaitengeneza timu yake huku ukiwa kwenye mashindano, anaitengeneza timu yake huku kukiwa kuna malengo ya klabu. Maana yake tunarudi tena ndani. Tunacheza mchezo mwingine Jumatano na KMC.
Ndio.
Sijui unanielewa? Maana yake ndio sehemu ambayo tuliobakisha sisi ya faraja ni ndani, na inawezekana tukiwa tayari. Tukiwa tayari Kwa sababu hakuna klabu yoyote hapa ndani iliyosajili vizuri kutuzidi sisi.
Inawezekana. Miraji, kauli wewe unairudia mara nyingi.
Chagamba ipo wazi. Angalia wachezaji walioingia dirisha dogo. Wewe angalia mchezo wa jana, wachezaji walioingia dirisha dogo. Chagamba, wale wachezaji nani anawalinda wawe na mwendelezo mzuri? Eh? Angalia Chagamba. Angalia Steve Barker alivyoanza na kikosi chake Chagamba. Kuna wachezaji waliocheza mchezo wa kwanza Benjamin Mkapa. Umeona kwa Steve Barker kwenye mashindano ya Champions League.
Ndio.
Si ndio? Ni mchezo wa kwanza kwake yeye. Si ndio? Wa kwanza, wa pili.
Wa pili.
Wa pili.
Alianza na Tunis.
Alianza na Wa kwanza kwa Benjamin Mkapa.
Nyumbani.
Wa pili kwa mjumuisho ugenini na nyumbani. Safi sana. Nashukuru sana. Kijana leo upo makini Najua kwa nini upo makini.
sana.
Kuna kitu kinasababisha uwe makini. Safi sana.
Ndio.
Tunaheshimiana kidogo. Ushanielewa? Ukiangalia kikosi ambacho alichoanza nacho jana, kilikuwa kina mabadiliko makubwa tulichoanza nacho Benjamin Mkapa.
Ndio. Sawa sawa.
Manake pale unaenda kumtoa Kibabage unamweka Mligo. Naona na bila shaka na imani Kibabage anaweza akawa na injury kwa sababu hata sabu sikumuona Kibabage.
Na hata mchezo uliopita alipata injury kama nakumbuka.
Hata sabu sikumuona, lakini nimemwona Mligo. Na mimi nakwambia Chagamba, Mligo ni mchezaji mzuri sana kwenye kuzuia, ila kwenye kushambulia bado, kama unavyomwona Duchu. Duchu jana ile sabu ilo tulolazimishwa ya Shomari Kapombe baada ya kutolewa Morris Abrahamu kwenda kuingia Duchu kwenye ule upande.
Ndio.
Duchu kaenda kucheza vizuri sana kwenye kukaba mpaka kwenye kushambulia. Chagamba, sisi ndio kitu ambacho tunachokihitaji. Tunapomlaumu Shomari Kapombe, tunatakiwa tumlaumu sana Duchu kuliko Shomari Kapombe, kwa sababu Shomari Kapombe kipindi ambacho ana umri kama Duchu tulikuwa tuwezi kumlaumu.
Bado naye alikuwa anakuja.
Umeona, alikuwa anakuonesha kama mimi nipo tayari na huu ndio muda wangu. Umeona, lakini Duchu kwa umri wake yeye hana mwendelezo mzuri kama alikuwa nao Shomari Kapombe kipindi ambacho ana umri kama Duchu. Shomari Kapombe kipindi ambacho ana umri kama Duchu alikuwa anakupa mwendelezo uliokuwa mzuri, lakini Duchu leo anakupa, kesho akupi. Leo anakupa. Umeona kama jana kacheza vizuri sana. Unakuja kushangaa anaenda kupoa kidagaa mechi na KMC anaenda kucheza ovyo. Umeona? Alafu Shomari Kapombe tunaenda kumlaumu umri umeenda, tunakubali Chagamba. Tunazizungumzia dakika 90 za Shomari Kapombe wapi kafanya makosa. Lakini tunatakiwa tutambue umri wake. Nani mlisi wa Shomari Kapombe? Maana yake Shomari Kapombe yeye kipindi anapumzika na muangalia bwa mdogo Duchu.
Kwamba baadaye anaongea naye bwana hapa.
Bwa mdogo umeona bado hapa bado, maana yake bado tunamhitaji Shomari Kapombe kwenda kumuelekeza Duchu Kama mwalimu.
kama mwalimu.
Lakini yule mwanafunzi yupo tayari? Unamkuta mwanafunzi hayupo tayari, leo yupo tayari, kesho hayupo tayari. Kwa hiyo Chagamba tumemwona Duchu. Na ukija kuangalia first 11 kikosi akijabadilika sana. Kante kapewa nafasi, Yusuf Kagoma kapewa nafasi.
Ndio.
Lakini ukija kuangalia kitu alichokifanya Kante Benjamin Mkapa na kule Angola, yani kimepishana kitu kidogo sana. Benjamin Mkapa kapiga back pass goli. Kule ndo kashindwa kufanya hivyo tu. Lakini utulivu wa mali vile vile kama Benjamin Mkapa. Umeona kukaba vile vile kama Benjamin Mkapa. Umeona alikuwa anampa mzigo mkubwa sana Yusuf Kagoma. Ndio maana ukija kuangalia Chagamba kipindi cha kwanza kabla tujafungwa goli, zile dakika za mwanzo tulikuwa tuvuki mstari. Kwa nini tulikuwa tuvuki mstari? Mwangalie umbali alikopo nao Chama. Umeona nani wa kumsogelea Chama? Manake ni Kante, timu haitoi chini. Sijui unaelewa Chagamba, angalia umbali alikopo nao Mpanzu. Nani wa kumsogelea Mpanzu? Ni Kante, manake timu haitoi chini. Manake timu akiitoa chini Kante kwa utulivu, umeona Wa kupiga pasi za mbali za kufika au kusogea na mali yake mwenyewe, kusogea na mali yake.
Ama apeleke mwenyewe. Ndio.
Umeona, kwa usalama zaidi, kupunguza yale magepu. Maana yake anamvuta na Yusuf Kagoma Tusogee.
kwamba tusogee.
Maana yake Yusuf Kagoma anasogea juu, anakuwa kama namba 8.
Timu inatakiwa iende juu.
Umeona Kante anaongezeka kama namba 10. Kwa hiyo tunakuwa na idadi nyingi ya ushambuliaji. Lakini Chagamba timu anaishusha chini. Umeona, na ukija kuangalia tuna wastani wachezaji kama watatu wanne hawana staili nzuri ya kukaba. Una Chama. Maana yake anahitaji timu icheze, ujue huyo ndio utaona kwenye ubora wake.
Ndio.
Una Mpanzu, timu anahitaji ucheze.
Ndio.
Kibu Dennis ushamweka juu kule, maana yake ukabaji wake anaanza juu. Maana yake hatakiwi kushuka chini zaidi.
Chini. Maanake huku chini hamna usaidizi mwingi.
Maana yake akishuka chini zaidi nani? Umeona?
Atabaki kule juu.
Nani atabaki kule juu? Maana yake tukileta hata shambulizi la kustukiza atatusaidia. Maana yake tuna wastani wachezaji takriban wanne wapo pale mbele. Au wote wanataka timu icheze ndio tupate muunganiko pale mpira tunapopoteza, Chama anaanza kwa sababu timu inakuwa inasogeleana.
Ndio aletewe mali.
Umeona, maana yake hata kama mkipoteza mpira Chama unaona kwenye ukabaji wake anakuwa mzuri kwa sababu si mnasogeleana. Sasa hamsogeleani. Umeona wale wa juu wote wanazurura. Ndio maana Chagamba ukija kuangalia dakika za mwanzo tulipata pressure kubwa sana. Tulipata pressure kubwa sana.
Pressure kubwa.
Mimi ningekuwa mtu wa mwisho kwa staili ile tuliocheza dakika za mwanzo. Hata kama ile tungekoswa lile goli la kwanza tungefungwa.
Yaani kwa staili ile.
Kwa staili ile tungefungwa kwa sababu gani? Yusuf Kagoma anatimiza majukumu yake. Lakini Yusuf Kagoma hawezi kupata usalama kama Kante yeye amhakikishie usalama. Maana yake Kante anapokuwa na utulivu wa ukabaji, Kagoma anaenda kuokota.
Ndio.
Kante anapokuwa na utulivu wa kumiliki mali, kusogeza mpira mbele, Yusuf Kagoma naye vile vile utulivu lazima upate.
Kwa sababu stari nane yangu iko salama.
Sasa muangalie Kante akienda kukaba faulu. Akipewa mali hana utulivu, watu wanapita na mali hapo hapo. Yusuf Kagoma kaenda kupewa tena mzigo ugenini. Sio, unaelewa Chagamba? Tunaenda kuruhusu goli. Baada ya kuruhusu lile goli, ukiangalia wale Petro waliona shughuli imeisha.
Wakaridhika.
Wakaridhika sasa, wakanacheza kwa staili ambayo sisi tuna enjoy kucheza kwa staili ile. Maana yake hawakimbii, umeona, afu wanacheza eneo lao. Sisi sasa ndo tukaanza kupata utulivu.
Kwamba sasa jamani, sio ugenini tena.
Sio ugenini.
Hii inaanza kuwa nyumbani.
Umeona, hii inaanza kuwa nyumbani kwa staili yao wao walikuwa wanacheza, sisi tulikuwa tuna enjoy.
Walikuwa wanacheza wao.
Hawakimbii. Umeona, afu vile vile hawana madhara kwetu, wapo kwao. Kwa hiyo ndio maana ukakuta kina Chama sasa wanaunganika kwenye staili ya kukaba kwa sababu walikuwa wanasogeleana, wanaanza juu. Kwa hiyo pale mstari wa kati tulikuwa salama. Ndio maana ukija kumwangalia Kante na yeye unamwona kama ipo salama. Maana yake ile pressure alikuwa anapewa mwanzo alikuwa haipati tena. Ndio maana kuna baadhi ya pasi ulikuwa unaona anatoa, umeona, baadhi ya ukabaji alikuwa anafanya kwa sababu watu hawapo tayari tena kwenda kulitafuta goli la pili.
Miraji, kuna tukio
Sasa ingawa Chagamba, kabla sijafika kwenye tukio lako, ukiangalia Shomari Kapombe ile kadi nyekundu aliyopewa.
Ndio hiyo nataka kuuliza Miraji.
Unataka kuuliza hiyo? Basi sawa.
Halali kwanza ile kadi kwanza halali Miraji, mbona mimi kama Kabisa.
Ile kadi sio halali. Ile kadi sio halali kwa sababu Chagamba yule ni captain. Ushanielewa?
Ndio.
Na refa mtu ambaye anatakiwa amsikilize. Umeona ni captain. Ushanielewa?
Ndio.
Lazima
Katika timu yenu wote mwenye ruhusa kuongea na refa ni captain.
kuongea na refa kwa ukaribu ni captain. Ukiangalia Shomari Kapombe kaenda kulalamika kwa tukio alilofanyiwa Yusuf Kagoma. Sijui unanielewa? Na ukija kuangalia ile tukio kafanyiwa kweli ni halali, afu refa alikuwa mazingira yale yale, hakuwa mbali. Umeona? Shomari Kapombe ukitaka kuamini, umeona Chagamba ni kapteni mwenye nidhamu. Alisubiri kwanza ule mpira utoke. Baada ule mpira ulipotoka alimfuata refa, na alipomfuata refa hakumshika. Tungesema angemshika, kamkosea refa. Umeona? Halali kupewa.
Tayari umeenda kumshambulia.
Maana yake unamshambulia kwa unalalamika kwa maneno huku unamshika.
Unamshambulia.
Maana yake hapo umemshambulia. Si ndio? Shomari Kapombe mikono yake kaiweka kwa nidhamu kabisa chini. Umeona? Na akinyanyua ananyanyua kwa kuonesha ishara ya kulalamika. Si ndio? Chagamba, mimi kitu ambacho cha kuniaminisha kama ile kadi nyekundu ya Shomari Kapombe ni halali, uniambie pale katukana.
Ndio, yani kama alitoa neno ambalo halikustahili pale.
Kama katukana, si ndio? Ni sawa kwa sababu kadi ya njano ya kwanza ni halali.
Alikuwepo nayo, ndio.
Umeona? Ndio ile kadi ya njano ambayo sisi imeenda kutuletea madhara ya goli ni halali. Hii haipingiki wala haikataliki.
Ndio.
Ile ya pili, kama Shomari Kapombe kaenda kutukana pale, mimi nakubali.
Umeona kadi nyekundu halali, lakini kwa kwenda kwa kulalamika kwa sababu hajamgusa refa, Chagamba, mimi nitakuwa mtu wa mwisho.
Lakini Miraji, turudi hapa hapa. Ni kweli tunamfahamu Kapombe mwenye tabia za kutukana?
Asha, Kapombe sio tabia zake. Kulalamika, analalamika kama kapteni kwa sababu lazima awakilishe, umeona malalamiko kwa wachezaji wenzake, ndio amemchagua, ndio mtu wa kusogea mbele, si ndio?
Si umeshamvisha Usimba?
Anasogea anakupa, si ndio? Lakini Chagamba ukitafsiri kwa haraka, Shomari Kapombe ni tabia yake ya matusi, tungeona hata hapa ligi ya ndani.
Na ndio mchezaji tunayemfuatilia humu tunamuona.
Umeona? Tungeona hata hapa ligi ya ndani, hata Champions League tungeona, kwa sababu kuna baadhi ya michezo inakuwa na pressure, anamsogelea refa, lakini mbona tuoni hizo lugha? Mbona tuoni kupewa kadi nyekundu kwa lugha ya matusi ndio iwe jana kwa mchezo ambao hauna pressure?
Kwa kipi?
Ah, sio kweli, ni mipango tu.
Kwa Miraji tunaweza tukakubaliana kwamba ni mambo ya jinsi gani?
Ah, yale ni mipango tu. Si unajua soka letu la Afrika hili.
Miraji, pamoja na kupata red card bado mkaja kurudisha goli mazingira ambayo watu
Unajua Chagamba, kwa nini hiyo sisi tulifanikiwa kurudisha goli?
ndio
Yaani wale jamaa hawakutumia ile nafasi ambayo mona sisi tulipungukiwa. Mona maana yake wangetumia ile nafasi ya sisi kuwa pungufu, walikuwa na uwezo wa kupata goli la pili.
goli ndio.
Maana yake wangetumia ile nafasi kupush kama walivyopush kabla hajapata goli zile dakika za mwanzo. Chagamba, kiukweli sisi pale ndani ya dakika 15 10 tulikuwa tupo sawa.
Kama mambo yalikuwa hayako sawa hivi.
Kwa hiyo wao wangepush kwa spidi iliwezekana. Lakini kutokana wao walikuwa wana enjoy kwa staili ambao walikuwa wanacheza, na sisi tukaenjoy tukasema basi sawa. Umeona kipindi cha pili sisi tulivyorudi yalifanyika mabadiliko. Umeona, ingawa kipindi cha kwanza tulilazimishwa tufanye mabadiliko.
Ndio.
Katoka Morris Abraham kaingia Duchu. Lakini angalia kipindi cha pili walivyotoka kina Mpanzu, wakina Kante, alivyoingia Aura, umeona alivyoingia Luemba, unaona kabisa Chagamba ni wachezaji wa aina gani. Ndio tunarudi pale pale Chagamba. Msimu huu sisi tumefanya usajili uliokuwa bora sana.
Nakubaliana wewe.
Ingawa Luemba tumemuona kwenye mchezo mmoja afu kwa dakika chache, lakini Chagamba unamuona huyu ni mchezaji wa aina gani.
Wa namna gani?
Kaangalia ile pasi alivyoipokea, alikuwa na watu wangapi? Afu kaangalia ile pasi alivyoipiga kumpelekea Aura. Afu angalia alikuwa na umbali wa kiasi gani. Pale Morris Abraham hujua angesogea. Sasa kitendo cha kusogea kupunguza miguu mitatu miwili, hauwezi ukajua Aura tena yupo kwenye position gani.
Angetaka kutembea nayo. Ushawajaza.
Umeona, na mpira alikuwa na uhitaji muda gani. Lakini Luemba kaenda kutuonesha anajua muda gani asogee na mpira na anajua muda gani atoe pasi kwa wakati.
Na muda gani atoe pasi. Na wengi wanaamini mpira unakimbia kuliko wewe.
Si unanielewa? Ya, ndio maana ule mpira Chagamba ukija kuangalia kuna gap ambalo ungeweza kumpa mwingine afu mwingine ndo angeufikisha. Lakini yeye aliufikisha kwa moja kwa moja kwa mtu mmoja. Umeona?
Na yule hakukaa nao.
Alafu mwangalie yule Oura ni mchezaji wa aina gani alivyompelekea Selemani Mwalimu, afu yeye alienda kujiposition sehemu gani?
Hakukaa nao.
Chagamba, kiukweli msimu huu tumefanya sajili zilizokuwa bora sana. Lakini Chagamba ndo tunarudi pale pale. Bado Chagamba hatujapata viongozi waliokuwa bora. Umeona, wa kulinda hizi sajili na kuenda kupambania malengo ya klabu msimu huu ni yapi? Kwa sababu malengo ya klabu viongozi wanapopambania, si ndio? Wachezaji ni rahisi kutambua. Umeona? Ni rahisi kutambua tunapoteza mchezo, lakini viongozi wanaenda kuuzungumzia mchezo mbele ya wachezaji wao.
Kutambua.
Rahisi kutambua nini malengo ya klabu na wachezaji vile vile kwenye kujilinda. Chagamba, mwangalie sasa hivi Mpanzu, hautamani hata mechi ya kirafiki aanze.
Hali sio hali.
Umeona? Hautamani. So hata sabu jana hakuwepo. Umeona? Selemani Mwalimu hakuanza. Unaona kabisa Chagamba, mastreka wetu wa mbele Chagamba vile vile wanawadondosha haya makocha.
Miraji.
Kibu Dennis mchezo wa pili anaanza yeye. Lakini ukija kumwangalia mwenyewe naye Kibu, yani ule uwinga tayari ushamharibu. Anakimbia sana kwenye yale maeneo. Umeona? Anakimbia sana kwenye yale maeneo. Yaani kashazoea kutokea pembeni.
Yaani umkuti pale.
Unapomweka pale kati, yani unamuonea, alafu ukija kuangalia huduma yenyewe kama kipindi cha kwanza anategemea kama kina Kante wasogee, lakini wakina Kante yenyewe ndo kwanza anairudisha timu nyuma.
Akikosa ndo anarudi.
Ndio unamkuta Kibu mara kazurula kushoto, mara kazurula kulia, mara Kibu mara yupo kwenye namba 8. Chagamba, mimi nakwambia ukweli, sijawahi kumbeza Chama hata siku kwenye kiwango chake.
Moja. Sawa.
Lakini mimi nakwambia ukweli, Chama ni Simba. Simba ni Chama.
Yaani kwamba Simba bila Chama.
Yaani timu ikiwa na miliki ya kucheza, wale kama wakina Luemba wametulia, wakina Oura wametulia, Chagamba ndio utajua Chama ni mchezaji wa aina gani. Yaani Chama sisi katukosea sehemu ndogo sana. Kipindi ambacho sisi tunamhitaji na tumemsamehe yote aliyopita, tuanze msimu mpya, Chama ndo kaenda kutuweka uchi.
Miraji, hebu tutoke kwa Chama sasa. Baada ya sare, kwa hiyo umeridhika?
Kwa jana mimi nimeridhika na jana yani dunia ndio imeona viongozi kwenye mashindano ya Champions League wametutoa makusudi.
Kivipi?
Chagamba, ile ndio pointi moja ugenini tuna teni.
Yani baada ya hizi tisa za huku unamalizia ile moja ile teni.
Ile ugenini tuna teni ile. Wale tunaongoza kundi.
Miraji
wametutoa makusudi bila kwamba ukweli Chagamba. Makusudi wametutoa. Yaani ili Chagamba ile hawakwepi. Ili hawakwepi kwenye upande wa uwekezaji, kwenye upande wa wanachama. Au viongozi wametutoa makusudi pande zote mbili, hakuna hata pande moja hapo ya kujitetea. Wote wametutoa kwa makusudi.
Miraji, kumbe kuweza mlikuwa mnaweza. Sasa Miraji, tutoke huko jioni usiku saa 4 bwana, mtani wako akaingia uwanjani akacheza na FAR Rabat.
Ndio.
Kapigwa chuma 1-0.
Ndio.
Shida ni baada ya kupigwa mahesabu yakabadilika. Hesabu zimekuwa nyingi Miraji. Kwanza mchezo muonaje?
Mchezo ulikuwa mzuri. Unajua Chagamba, Yanga kwenye staili ya uchezaji hawabadiliki sana kwa sababu timu yao tayari washaipata first 11 yao.
Kwamba ukicheza ugenini unachezaje?
Wanapokuwa ugenini wachezaji, wanapokuwa nyumbani wachezaji.
Ndio.
Ukiangalia nyuma, wanapokuwa nyumbani hawakubadilika.
Ndio.
Dickson Job alianza kule kule pembeni, hata mchezo na National Ahly pale Zanzibar alianza kule kule pembeni.
Kweli. Ndio.
Nafasi ya Dickson Job kutoka kwenye eneo lake, manake alikuwa kule pembeni anacheza Israeli Mwenda. Israeli Mwenda angeanza, Dickson Job angeanza, manake hapa kati hapa Yanga alikuwa anatakiwa atumie viungo wawili.
Ndio.
Manake Bakari Nondo Mwamnyeto acheze kama namba 6, Damalo acheze kama namba 8, lakini anakuja kumsaidia Bakari Nondo Mwamnyeto.
Ndio.
Lakini wameua moja, manake Dickson Job sogea pembeni, Nondo anakuja hapa kati. Damalo na Duke Abuya, nyinyi mtajua hapa mchezaje, si ndio? Hii nafasi ya kutoka Mwenda, Dickson Job kumsogea pembeni, Mona Bakari Nondo Mwamnyeto kuja hapa kati, ile nafasi ndio imeenda kuongezeka kwa Pacome.
Ndio.
Ndio imeenda kuongezeka kwa Pacome.
Kwamba huku nyuma tutoe.
Maana yake Yanga nyuma angecheza na mabeki watano. Dickson Job angecheza kati, Israeli Mwenda angecheza pembeni, si ndio? Nondo angecheza mbele yao zaidi. Kule mbele Mona ungemwona Okelo, ungemwona na Maxi. Maana yake Pacome angetokea sabu, lakini Chagamba ndo tunarudi pale pale.
Usingemuona Pacome.
Pacome ni mchezaji mzuri sana.
Ndio.
Lakini Chagamba, Stephane Aziz Ki ni mchezaji zaidi ya mzuri.
Kwa jana mimi Raji nakubaliana.
Unajua Chagamba, Pacome anakupa, mimi sikatai.
Kwa jana.
Kuna baadhi ya michezo mikubwa anakupa.
Na anaibeba timu hapa.
Anaibeba timu. Lakini Chagamba, Pacome anaga mwendelezo ambao uliokuwa mzuri msimu huu. Maona tumeiona ile mechi aliyocheza na National Ahly alivyoingia sabu. Pacome alicheza chini sana. Lakini Zanzibar Pacome alicheza vizuri sana. Zanzibar alivyocheza vizuri, Chagamba ndio kocha kapata ushawishi kwenda kumwanzisha mechi na FAR Rabat.
Kwamba huyu ni mwanzishe sasa. Ndio.
Angalia alichokifanya jana. Ndio mchezaji kaongozwa kupoteza mipira.
Miraji.
Ndio mchezaji hayupo tayari kwenye mapambano.
Na alikuwa anakaba na mtu.
Na anajua kabisa ile mechi ya jana, yani kila mchezaji anatakiwa kukaba.
Ilikuwa ni ndo finali.
Mwangalie Allan Okello anavyojitoa, mwangalie Maxi ana mwendelezo mzuri. Maxi kwenye swala la kukaba ni maisha yake.
Maisha yake.
Si ndio?
Kuzura uwanjani.
Lakini mwangalie Pacome akipoa mpira ana utulivu. Umeona?
Miraji anakabwa na mtu mmoja.
Chagamba.
Pacome anakabwa na mmoja. Wakienda wawili wanamuonea.
Chagamba.
Akidribble hapa na hapa. Mali kaiacha.
Pacome mtihani sana. Kwa hiyo Chagamba ukija kuangalia Yanga wana staili mzuri sana, umeona kwenye kucheza ugenini. Ingawa wanapoteza michezo, si ndio? Maanake ugenini Yanga kapata pointi 1 tu, pointi 6 kaacha, si ndio?
Ndio. Dhidi ya JS ndo alipata pointi moja.
Na National kaacha 3 na FAR Rabat kaacha 3, maanake pointi 6 kaacha.
FAR Rabat kaacha 3.
Kafaidika na pointi 1, si ndio? Lakini ukija kuangalia katika michezo yote mitatu waliocheza ugenini, Yanga unaona kabisa kwenye idara ya kuzuia Anacheza kwa heshima sana.
anacheza kwa heshima.
Unamkuta Bakari Nondo Mwamnyeto ana kiwango kilichokuwa bora sana. Dickson Job kule pembeni unamuona kabisa anacheza vizuri sana. Ibrahim Bacca anacheza vizuri sana. Umeona ukimwangalia Shadrack Boka anaingia, ukimwangalia Zimbo anaoanza, wote wanacheza vizuri sana. Lakini Chagamba, shida ya Yanga kwenda kutumia nafasi.
Yaani kule mbele ndio utawalaumu sasa.
Kule mbele Yanga kule sasa ndio utawalaumu. Sijui unanielewa.
Na kijana wako jana Dube. Kijana wako Dube.
Unajua Chagamba, kuna jambo moja hapa. Mimi jana nimeliona na nimelisikia. Baada ya ile mechi kuisha, Yanga wanakuambia bado tuna nafasi kubwa sana ya kufuzu nyumbani.
Ndio.
Mimi sikatai kitu anachokiongea, lakini wanatakiwa wazijue hesabu zao zilivyokuwa ni ngumu.
Zipi Miraji?
Umeona tofauti na FAR Rabat, ingawa inawezekana. Hesabu ya kwanza, Yanga takriban misimu miwili alimtoa Belouizdad.
Ndio.
Pale alimpiga chuma 4.
Ndio.
Belouizdad anatoka nchi gani?
Algeria.
Anatoka Algeria.
Ndio.
JS Kabylie anatoka nchi gani?
Algeria.
Chagamba, hivi vilabu vina tabia, umeona, ya kuto kusahau hata kama kitendo.
MC Alger na msimu uliopita Miraji.
Unanielewa?
Si Algeria.
Ehe. Vitendo unafanya kwa jirani, lakini unaweza kumkuta jirani mwenzake asahau.
Ndio anachukua somo.
Anachukua somo na anachukua sumu. Alafu unatakiwa ujue, umeona hizi group stages namba zilivyopangana na idadi ya pesa inatoka vile vile. Ukiwa nafasi ya tatu kuna hela yako haifanani na mtu wa nne. Ukiwa nafasi ya pili kuna hela yako haifanani na mtu wa tatu. Ukiwa nafasi ya kwanza hela yako haifanani na mtu wa pili.
Mtihani.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Yanga wanavyomzungumzia JS Kabylie kashatoka, lakini tambua vile vile naye anahitaji nafasi ya tatu. Umeona? Na vile vile unatakiwa utambue naye huyo sio mnyonge.
Hapa.
Alafu sasa kitu kingine unachojisahau Yanga kinaweza kaja kukutokea kama cha msimu ulioisha.
Cha MC Alger.
Ehe. Msimu ulioisha Yanga alikuwa anahitaji goli moja.
Ashinde ushindi wowote.
Ehe, msimu huu Yanga anatakiwa, yani kuna dua mbili azifanye.
Ya kwanza,
Dua ya kwanza aombe kule National Ahli amfunge FAR Rabat goli moja au mbili bila. Sijui unanielewa? Alafu yeye huko ashinde goli tatu bila. Yanga sio ushindi wowote ujue.
Ah.
Wewe usijisahau.
Kumbe sio ushindi wowote.
Sio ushindi wowote. Yanga akishinda goli mbili, yule akifunga goli moja Yanga katoka ujue. FAR Rabat kafungwa goli hizi Kamfunga Yanga, kamfunga National Ahli.
mbili. Ndio.
Si ndio?
Ndio.
FAR Rabat kafunga goli hizi Hizi Kamfunga Yanga goli moja jana, kamfunga National Ahli goli moja, kamfunga JS Kabylie.
tatu. tatu. Na
Maana yake ana msingi wa goli Yanga kashinda goli hizi kafungwa goli hizi Hizi Nne.
moja. mbili, nne. nne.
Maana yake Yanga anadaiwa goli hizi Mbili.
Anadaiwa goli mbili.
Na lile moja alikopo nao FAR Rabat goli ngapi anadaiwa?
Tatu.
Tatu. Yanga anatakiwa ashinde 3 bila. FAR Rabat afungwe goli moja, Yanga ndo anaenda.
Kwa hapa sio kumkanda tu JS. Unatakiwa umkande kuanzia goli tatu.
Yanga anatakiwa ashinde goli tatu.
Ngoja kwanza. Familia hizi sasa ziko sawa, Miraji ananchota.
Nisikilize.
Ndio.
Wale FAR Rabat wameruhusu goli hizi wamefunga goli hizi Manake wanamtaji wa goli moja.
mbili, tatu, manake wanamtaji wa goli Ndio.
Yanga kashinda goli hizi karuhusu goli hizi Yanga anadaiwa goli hizi ukijumlisha na goli moja la FAR Rabat goli ngapi?
mbili, nne. mbili, Tatu.
Tatu. FAR Rabat mchezo wa mwisho anaenda kucheza na National Ahli. Yanga anapiga mahesabu mchezo atafungwa, sawa, afungwe goli moja. Si ndio?
Yanga
Maana yake akifungwa goli moja lile goli lake linakuwa limefutika.
Limefutika, adaiwi.
Adaiwi, si ndio?
Na wote wana nane.
Ehe, adaiwi, si ndio? Adaiwi. Yanga anadaiwa goli ngapi?
Anadaiwa goli mbili.
Anadaiwa goli mbili.
Apate tatu ili na asidaiwe.
Anatakiwa apate goli tatu na anatakiwa mzidi goli moja FAR Rabat.
Sasa hapa kama nimeelewa. Kwa hiyo hapa kuna tatu bila.
Umeelewa? Anatakiwa apate goli mbili afute. Alafu anatakiwa apate goli moja azidi juu.
Yaani ule mtaji wake sasa kumwacha huyo ambaye amegonga na
Sasa wasipende kukalili kama Belouizdad tushamfanya hivi.
Yale huwa yanabadilika.
Yale yanabadilika. Ukitaka kuamini yanabadilika.
Hata Simba alisema
Alikuja mwanamume mwaka juzi hapa.
Jana.
Ni mwaka jana.
Siaja. Mwaka jana.
Kwa sababu mimi nimetafsiri hii ligi si imeanza mwaka jana.
Mpaka Makawila analalamika kila siku.
Msimu uliopita. Mimi nimetafsiri kwa sababu ligi hii Champions League si imeanza mwaka jana.
Ndio.
Ndio maana ile nimeweka mwaka juzi. Twende hiyo mwaka jana. Wamekuja wanamume hapa, walikuwa wanahitajika wafungwe goli hili Moja.
moja tu. Yaani ushindi wowote
pale pale Benjamin Mkapa.
Nyau nyau.
Nyau nyau. Na kina Stephane Aziz Ki Yanga na Booster ya kutisha ya moto.
moto.
Kwa hiyo Yanga wasijisaulishe kama JS Kabylie wanaweza kumpiga goli tatu kirahisi. Naye anahitaji nafasi ya tatu. Yanga huu mchezo sio wa kuongea tu mdomoni.
Tantalila.
Goli tatu ni nyingi kwa wale wanamume.
Mno.
Ni nyingi kwa wale wanamume.
Kweli.
Na kwa staili ya Yanga wanaocheza pale mbele. Nyuma Yanga wapo salama ingawa wanapoteza michezo. Pale mbele Yanga wapo salama. Wanapoteza nafasi mno. Mno wanapoteza nafasi. Na ukitaka kuamini Yanga, yani nyumbani Yanga atengenezi nafasi nyingi, ugenini Yanga ndo anatengeneza nafasi. Sasa ugenini unashindwa kutumia nafasi, nyumbani inakuwaje? Na tambua Chagamba, Yanga na takriban michezo mitano. Si ndio? Striker yake kafunga goli Dube peke yake.
moja.
Michezo minne yote. Umeona hilo goli moja kafunga beki. Umeona michezo miwili Yanga hajapata goli. Umeona? Kwa hiyo inakuonesha kabisa striker ya Yanga ipoje. Ushanielewa? Na sisi tunaamini ukihitaji ushindi kuanzia namba 8, winga 10, 9 wacheze vizuri.
Hapo ushindi utapata.
Ndio.
Lakini ukija kuangalia Yanga pale mbele, hao wachezaji wengi wanakuwa chini na kuna wengine wanakuwa juu, lakini wanapata nafasi hawazitumii. Kwa hiyo Yanga wawe makini na hizo hesabu zao. Umeona? Yanga akituliza hesabu zake, Yanga anaweza akafuzu. Yaani mimi wala sina mashaka Yanga akifuzu.
Miraji ikishafika kwamba tukiwaki.
Lakini anatakiwa vile vile Yanga atambue wale FAR Rabat sio kiivo wanavyotafsiri wao National Ahly wanaweza wakawafunga pale Cairo.
Inawezekana akageuka.
Waarabu wanajuana brother. Waarabu wanajuana, asikongopee mtu. Ile mechi unaweza ukaichukia kwenye kuiangalia. Unaweza ukakuta dakika 90 hamna hata nafasi moja ya wazi.
Wanatengeneza.
Alafu mechi watu wameshindana kati, watu wamepambana kati na mechi imeisha.
Wakitoka hapa pia na mikono.
Hapa fair, poa poa wanangu, ongoza kundi, mimi wa pili tunaondoka. Kwa hiyo Yanga wawe makini na hesabu zao.
Ndio.
Wanahitaji goli tatu, alafu huku waombe. Alafu kipindi hiyo mtu ambaye anataka kumfunga goli tatu anao uwezo wa kukaa nafasi ya tatu.
Lakini Miraji, unajua hapa tunazungumzia kwamba kule akifungwa akisare yule.
Ndio maana nikakwambiaje Chagamba, hesabu za Yanga wenyewe wanazitafsiri kwa urahisi sana.
Zishafika kwenye tukiwaki.
Lakini zile hesabu hata hizo tukiwake, lakini hii tukiwake hii ni ngumu. Yanga anahitaji goli tatu. Kipindi bora mimi Chagamba nikufunge goli tatu bila kumsikilizia mwenzangu.
Ewa,
kama Yanga ilivyokuwa na Belouizdad. Yanga wanatakiwa ushinde tatu, umeona, ukiongeza la nne wewe kama wewe. Lakini Yanga bado ana msalaba mwingine kwa mtu mwingine.
Maana yake ni kwamba yani bado unashinda huku tatu, unasikilizia kule.
Unasikilizia kule. Wewe unaweza ukashinda goli mbili, mwenzako akafungwa 2-1, mwenzako akaenda.
Jana usiku Mikidadi amenitumia message baada ya mchezo kisha akamwambiaje? Bora turudi wote tukauze jinsi Kariakoo. Mikidadi.
Mikidadi bwana, tumepigwa chuma ya kwanza, anaambia da. Wewe acha mwanangu, huzuni juu ya huzuni. Shomari Kapombe anachukua kadi nyekundu, da baba Esther huyo.
Anatoka nje.
Yaani yule mwamba kila tukio anakutumia message, mimi nikanamkaushia tu. Alafu mimi jana mpira silikuwa naangalia kwenye simu.
Ukipita pale
Nilichelewa kurudi kwenye mihangaiko yangu. Kwa hiyo Azam Max jana kaniokoa sana. Kwa hiyo ngoma nilikuwa naicheki kwenye simu, ile ngoma ya Simba.
Ndio.
Ile ya Yanga niliwahi mtaani fresh. Ya Simba nimecheki kwenye simu yote ile mechi. Sasa sometimes akinipigia mzigo unasimama, naambia baba kausha.
Game huku inaendelea.
Game inaendelea.
Jamani, kama hesabu za Young Africa ni kufuzu ziko hivyo, tukiwaki bado ni ngumu.
Mpira una maajabu Chagamba. Mpira una maajabu sana. Kweli mimi nakwambia.
Ndio. Jana Azam kashinda pia.
Mpira una maajabu. Yaani mimi kitu ambacho nilichokizungumzia kwa Yanga. Umeona? Yaani wanataja kwa urahisi mdomoni, alafu hiki kitu wanakisahau. Kama wanahitaji goli tatu bila, alafu yule afungwe goli moja. Umeona?
Madeni, madeni.
Angalia Azam sikashinda. Azam anatakiwa kamfunge Wydad Casablanca Morocco. Kwa sababu Chagamba, Azam ana pointi 9, si ndio? Manyema ana pointi 9. Lakini ukienda jinsi walivyokutana, Manyema ana faida.
Ana goli mbili.
Kamfunga Azam goli mbili kwake, Azam kashinda goli moja, si ndio?
Moja.
Maana yake Azam kama atakuwa kabaki na pointi 9, Manyema na pointi 9. Manyema anaenda. Umeona, kwa sababu jinsi tulivyokutana mimi nina idadi nyingi ya magoli.
Ya magoli.
Kwa hiyo Azam anatakiwa akamfunge Wydad Casablanca Morocco.
Kwenye point. Yaani akazitafute point, sio aggregate tena.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Alafu kipindi hiko Manyema, kumbuka mchezo wa mwisho anacheza na ule Kidagaa.
Ambaye kagawa kwa kila mtu.
Alafu anacheza Kongo. Maana yake yule lazima atamuokota. Kwa hiyo Manyema ana nafasi kubwa sana kuondoka. Kwa hiyo Manyema anamsikilizia katika Azam au Wydad, nani naondoka naye?
Wewe kashapita kwa sababu anayekufa naye
Umeona? Kwa hiyo Azam tiketi yake yeye akamfunge pale Wydad Casablanca Morocco, akawake. Akawake Morocco, akaonesha ipo tayari. Baba.
Kama hatutaki hivi. Kama hatutaki.
Sio kama hatutaki. Azam hesabu zake zilikuwa mzuri, lakini zimeenda wrong sehemu ndogo sana. Kumkosa Wydad hapa Nyumbani tule mechi ya Zanzibar ile tulioenda.
Nyumbani. Na akipoteza nafasi.
Maana yake angemchukua Wydad sasa hivi angekuwa na pointi ngapi?
Na akipoteza nafasi.
Maana yake alikuwa na pointi 12, Wydad angekuwa na pointi 9. Sijui unanielewa?
Yaani Wydad ndio angekuwa anajitafuta.
Wydad angekuwa na pointi 9, anamsikilizia yule nani Nairobi mchezo wake wa leo. Si ndio? Maana yake angemfunga Nairobi, maana yake angekuwa na 12. Azam kipindi hiko ana faida, mimi nishakufunga nyumbani. Alikuwa na uwezo ugenini kwenda kusaka suluhu. Na ukija kuangalia Wydad ana michezo mibovu sana hapa kati anapocheza nyumbani. Kwa hiyo Azam bado ana njia ngumu sana, lakini kitu nilichofurahi mimi kwa Azam kaenda kuonesha. Unajua Chagamba, unapoenda sehemu kwa mara ya kwanza alafu unapokelewa kwa tabia yako wewe njema, Chagamba una kitu kikubwa sana. Azam kaingia na pointi 9 mzee wangu.
Ndio mara yake ya kwanza.
Mara ya kwanza unaweka pointi 9.
Azam hata kama katoka mwanangu lazima tumpe maua yake. Mwanangu, Hata kama tuna majungu mbele ya Azam, Lazima tumpe maua yake.
Kweli kabisa. Sio hivi.
Alafu tambua Azam katika hizo pointi 9 ana pointi kashinda ugenini Umeona?
na nyumbani.
Ana pointi hizi Kashinda ugenini.
kashinda ugenini.
Useme kibonde usiseme kibonde, lakini Kashinda ugenini.
Kashashinda. Tajua mwenyewe.
Umeelewa? Haya, nyumbani hapa umeona michezo miwili hapa kapata matokeo nyumbani. Kwa hiyo lazima umpe heshima yake. Yaani Chagamba, Azam hata kama katoka kwa pointi 9, Azam lazima umpe heshima yake. Kwa mara ya kwanza anacheza shirikisho group stage.
Ndio unaingia kushiriki. Unatoka na 9.
Umeona? Unatoka na 9.
9.
Azam lazima Lazima umpe heshima yake.
Group ambalo Wydad pia yumo. Haijalishi alikutana na nani,
Yaani lazima umpe heshima yake. Yaani akifuzu, yani ajabu, Azam atakuwa akafanya maajabu Afrika. Umeona akifuzu, yani sio kwetu sisi, Afrika atakuwa akafanya maajabu. Lakini Azam kama atatoka, tunatakiwa tumpe heshima yake.
Na mimi nakubaliana na Miraji ya kwamba kama Azam FC atatoka bado anastahili heshima, kwa sababu kwa mara ya kwanza anaingia ulingoni na anaondoka na pointi 9. Wengine siku mnaingia makundi, sijui kilitokeaje kwa mara ya kwanza mlivyoingia makundi. Lakini mimi niseme tu ya kwamba shukrani sana kwa kutufuatilia.